Tayari Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kuna watu aina tatu Allah subhanahu wa ta'ala ameshatoa hukumu yao katika Qur'ani. Kuna watu aina tatu tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshatoa hukumu yao watu hao kwamba wanakwenda motoni. Kwanza, wanafiki. Mnafiki akifa na unafiki wake, huyu anakwenda motoni. Na hii ni kwa aya ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, innal munafiqin fi darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Wanafiki watakuwa katika daraja ya chini ya moto na hutawapata wenye kumnusuru au wenye kuwanusuru wanafiki. Hakuna mtu anayeweza kuwanusuru wanafiki, hakuna mtu anayewaweza kuwatoa katika adhabu hiyo ya moto wanafiki. Walan tajida lahum nasira, hutapata katu mwenye kuwanusuru wanafiki hao na adhabu hiyo ya moto aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii. Annaru darakat kama anna aljannata darajat, pepo ina daraja nyingi, kadhalika moto una darakati. Kwa hiyo wanafiki wako katika daraja ya chini kabisa ya moto. Walan tajida lahum nasira, Allah ameweka lan, hutapata katu mwenye kuwanusuru wanafiki hao na moto huo. Moja kwa moja ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameshatoa hukumu hiyo kwa wanafiki. Kwa hiyo Muislamu huna haki ya kumwombea mnafiki huyo aliyekufa katika unafiki. Wewe huna haki ya kumwombea, sababu tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshaelezea hukumu yake katika Qur'ani. Wanafiki ni kina nani? Wanafiki ni watu ambao wanadhihirisha Uislamu lakini nyoyo zao ni makafiri. Wanaficha ukafiri katika nyoyo zao, lakini wanadhihirisha Uislamu kwa Waislamu. Wanadhihirisha waonekane kwamba wao ni Waislamu, lakini nyoyo zao ni wakafiri. Hawa ndio munafiqun. Walidhalik haifai mtu kumwambia Muislamu mwenzako wewe mnafiki, sababu hujui moyo wake uko vipi. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua nani mnafiki nani si mnafiki. Na ndio maana Mtume sallam alikuwa akielezewa na Allah kwamba fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki. Mpaka masahaba wengine pia walikuwa wakijitilia shaka, wakimuuliza Hudhaifa ibn al-Yaman sahibu sir kwamba je, mimi Mtume amenitaja katika wanafiki? Sababu Mtume alikuwa akipewa wahi kuelezewa mnafiki ni fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo ni haramu Muislamu mwenzako wewe sasa hivi kumuita fulani ni mnafiki. Hao ni wanafiki, tayari hukumu yao imebainishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wanakwenda motoni.